Msemaji, kulikuwa na uhusisho wa kuja kwa yule kocha aliyokuwa wa Yanga nani Nabi. Je, kuna ukweli kiasi gani kuhusu hilo?
Makocha wengi wanatajwa hivi sasa, wengi sana wanatajwa na unapokuwa unatafuta mwalimu lazima uhusishwe na walimu wengi ambao wanapatikana sokoni. Na sisi kama Simba tumetuliza kichwa chini kuangalia tutampata mwalimu gani sahihi wa kuja kutuvusha. Ukiangalia tuna mashindano mengi mbele yetu kwenye ligi, tayari tumeshakuwa behind point 2. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu ambaye atakuja na kuifanya kazi kwa haraka na kuirejesha Simba katika makali yake. Kwa hiyo majina mengi yanatajwa, lakini sisi tunajua ni aina gani ya mwalimu ambaye tunamtafuta. Kipindi hiki utasikia majina mengi, Nabi, utasikia Sven, utasikia Gomez, utasikia nani, lakini sisi tunajua ni mwalimu wa aina gani tunamhitaji aje kuchukua mikoba ya Robertinho. Yes, tutakuwa tumeshampata kocha mkuu. Tulisema ya kwamba mchakato unafanyika kwa haraka sana. Kwa sasa timu ipo chini ya kocha Daniel Cadena wa magolikipa na mkuu wa program za vijana Selemani Matola, ambao watu wote hawa wana majukumu yao ya msingi ndani ya Simba Sports Club. Kuwapa kazi ya kuisimamia Simba senior team, maana yake ni kwamba kuna majukumu yao ambayo wameacha. Kwa lazima tutafute kocha kwa haraka sana, na uzuri ni kwamba we have a time hapa ya siku 15, tutafute mwalimu kwa haraka aje aichukue timu. Kipindi hiki cha FIFA break, mwalimu hawezi kukaa na wachezaji awasome, na ubaya ni kwamba tunarejea katika mechi ngumu dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa lazima turejee tukiwa tumekamilika kwa 100%.
Ahmed Ally, pamoja na vyote ambavyo umezungumza, lakini kwa upande wa mashabiki walikuwa na maoni tofauti kama ambavyo umesema. Kuna baadhi walikuwa wanamuona Mgunda kama alikuwa ni mtu sahihi sana kusimamia timu kwa kipindi hiki. Kuna shida gani kwa Mgunda kupewa nafasi hii?
Hakuna shida. Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club, na hawa ambao wamekabidhiwa Simba ni waajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo lilikuwa swala la kuangalia tu nani anafaa kwa kipindi hiki tumkabidhi Simba aje aongoze jahazi. Mwalimu Juma Mgunda anaendelea na majukumu yake ndani ya Simba Sports Club, na tukamchukua Selemani Matola na Daniel Cadena waje wasimamie mechi hii. Baada hapo tuje tuendelee na mpango wetu wa kutafuta mwalimu wa kudumu.
Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mnatibu ngozi wakati Simba inatakiwa ifanyiwe operation ya moyo. Je, wewe unavyodhani katika hilo kuna ukweli wowote ndani yake?
Operation ya moyo, yani twende JKCI au?
Wanasema kwamba tatizo ni uongozi wa ndani ya Simba, wa ndani kabisa, si hao wanaotolewa ngozi wa kafara wa juu juu.
Ya, nimesema hapa kwamba katika kipindi kama hiki utasikia malalamiko na vilio vingi vya mashabiki, na kila shabiki ana jicho lake la kuangalia tatizo. Kwa hiyo kuna mtu akiangalia Simba anaona fulani tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu shida, huyu anatuponza, huyu anatusaidia. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuangalia tatizo, lakini sisi kama viongozi wenye dhamana ndani ya Simba Sports Club tunakaa na kuangalia wapi kuna shida, na popote ambapo kuna shida ni jukumu letu kama viongozi wenye dhamana kufanya maboresho katika eneo hilo. Kwa hiyo popote ambapo tunahisi panahitaji maboresho, sio kafara, panahitaji maboresho, tunafanya maboresho kwa maslahi ya Simba Sports Club. Huwezi ukafanyia kazi malalamiko ya kila shabiki. Mashabiki, na ukiangalia kipindi hiki watu wengi wametajwa kwamba ni tatizo ndani ya Simba. Jalia tumefukuza wote ndani ya Simba, Simba inabaki na nani? Kwa hiyo lazima uchuje malalamiko yao ya yale ambayo yana msingi unayafanyia kazi, na yale ambayo yameambatana na chuki ndani yake, yameambatana na hasira ndani yake, unaachana nayo, unasonga mbele. Tukisha rejea katika uhalisia wetu wa kupata matokeo, yote hayo hautayasikia.
Mohamed
Ambayo yani ya kukatisha tamaa, kitu ambacho kimekuja ghafla kwenye hizi game mbili, kwamba tunashindwa kuelewa, yani ghafla tunaona wachezaji wetu kana kwamba hawafanyi mazoezi, kana kwamba hawalipwi. Yani hata tulilaumiana mechi ya Yanga, lakini hata leo mechi ya Namungo tunaona kwamba wachezaji wa Namungo wanacheza kwa morali. Sijajua kama ni wengi la goli 5 au ni vipi, lakini kwamba timu yetu Inahitaji utulivu mkubwa sana kuanzia kwa sisi mashabiki na viongozi kupelekea kwa wachezaji ili timu yetu irudi katika mstari ambao wana Simba tumeuzoea wa kufanya vizuri na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi napenda kusema mimi rai yangu kubwa sana napeleka kwa viongozi wetu. Maana sisi kama mashabiki hatuna power yoyote, zaidi tukiongea tutakuwa tunatoana kwenye mstari. Lakini kitu cha msingi, wao ni viongozi, wapo madarakani, wana nguvu yoyote ya kifedha na kimaamuzi. Wao wana uono kabisa wa kuona kwamba je, kwa nini timu yetu kama juzi umefikia kumfukuza kocha wa viungo, ina maana wachezaji unaona kabisa performance ya uwanjani hawaonyeshi ile nguvu ambayo inatengenezwa na kocha ambaye ni fitness coach. Basi kama unaona leo Simba tunarudia zaidi ya mara ngapi kubadilisha fitness coach, kwamba kama kuna kocha ambaye unaona, mimi kwa upendo kwa macho yangu napenda kusema kwamba Adel Zrane alikuwa ni kocha mzuri. Sijajua baina yake na uongozi nyuma kuna tofauti gani, lakini ni kocha ambaye kwanza ana mapenzi, lakini pia ufundishaji wake tulikuwa tunauona unaisaidia timu yetu inaepukana na majeraha na wachezaji wanacheza kwa morali sana. Ni kocha ambaye ameondoka, kila wana Simba asilimia kubwa karibia wote tukiwa tumemsikitikia, hatujui kosa lake, lakini kutokana na benchi la ufundi lilibadilishwa naye akaondoka. Lakini tunaona katika swala la kocha wa viungo, yule kocha bado ana nafasi kubwa, kwa sababu yupo anaipenda Simba na wachezaji wapo na uwezo wake wa ufundishaji wana Simba tuliuona. Tena leo pia mimi napenda kusema kwamba katika kocha ambaye tukamleta, bado timu yetu nafasi ya Juma Mgunda ilikuwepo.
Sana.
Mimi nikwambie, kama kocha msaidizi, kama utaleta kocha yoyote ambaye unamwamini ni mzoefu katika mashindano makubwa ya Afrika, lakini tunamhitaji Mgunda ndani ya timu akishirikiana na hata hao ambao leo wapo ili kuongoza morali, kwa sababu tulimuona Mgunda alichukua timu ikiwa katika hali ya ohi hahe, tia maji tia maji, lakini alirudisha morali, alipata matokeo mazuri. Leo tukamwona anafanya mpira mzuri sana ndani ya Simba, lakini leo anapokuwa out kwamba wana Simba tunaona nafasi ya Mgunda bado ipo, hata kama Simba itatafuta kocha mwingine. Mimi napenda kusema kwamba wana Simba tuwe na utulivu na viongozi wetu wafanye masuala katika hali ya ufanisi zaidi kuirudisha Simba yetu katika mstari wa kufanya marekebisho ya haraka sana ili timu yetu irudi katika ubora wake, kwa sababu tunaelekea katika mashindano makubwa sana hususan ya klabu bingwa, mashindano ambayo yanahitaji mpira mzuri sana ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika hali hii ninayopitia sio hali nzuri ya kuingia nayo katika mashindano hayo. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba timu yetu kwa mfano leo imecheza, unaona kabisa wachezaji wanaonekana wamechoka sana. Sidhani kwamba yaani kwa kifupi wako fit. Kwa hiyo kama juzi waliona kocha wa viungo ameonekana hatoshi katika timu, amemtoa, basi walete kocha ambaye nadhani atakuwa ni suluhisho la hili swala, kwamba isiwezekane leo unamleta kocha miezi mitatu unamfukuza, miezi sita unamfukuza, kwamba kama kuna kocha, sisi tunaamini mashabiki wa Simba yeyote ukimuuliza kuna kocha ambaye kapita ndani ya Simba, tuliona ubora wake, alionyesha mapenzi ya Simba, alionyesha uwezo mkubwa sana katika kukochi wachezaji katika swala zima la fitness, na alichokuwa anakifundisha ilikuwa kinaleta matunda ndani ya timu yetu. Adel Zrane kwamba leo hii hayupo, lakini tunaona kwamba ana nafasi kubwa sana ya kuweza kurudi. Nadhani ataongeza morali ndani ya timu na tutaona kwamba kwa sababu tunaamini kupitia viongozi wanamtangaza kocha wa viungo na CV zake, anakuja atupe kile ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo anavyoondoka unamleta mwingine, unatupa CV zake, kesho unamfukuza. Kwa nini yule ambaye si hatuelewi baina yake labda na uongozi kama wako sawa, sisi tulikuwa tunamuona ni mtu sahihi kurudi. Lakini pia nimeangalia kipindi ambacho Simba anatafuta kocha mkuu, kocha mkuu ambaye atakuja leo mwenye CV kubwa sana ambaye tunamwamini atakuja kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje. Lakini nimeona bado benchi tunamhitaji Mgunda katika hawa wachezaji ambao waliopo na mechi ambazo tumecheza msimu uliopita na Simba jinsi ambavyo ilikuwa ikicheza, bado nafasi ya Mgunda inaonekana iko wazi, aje kuunganika na huyo kocha ambaye watakayemleta pamoja na hao ambao wapo. Ina maana sasa hivi Simba tunahitaji uwepo wa Mgunda, kwamba tuliona Simba ikiwa katika mazingira ya hoi hai. Tunakwenda kuanza mashindano ya msimu uliopita ya klabu bingwa, tunatolewa hapa mechi ya sare ya 2-2 na KMC, Mgunda anakwenda kutupokea kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Yes. Tunapata matokeo, tunarudi, tunapata, tunakwenda Angola, tunapata, tunakuja, tunapata. Timu inacheza, kaongezewa na Robertinho, tuliona muunganiko wao ukileta mpira mzuri sana. Timu ikishinda inashinda, ikibanwa tunaona imebanwa, lakini kuna uwezo umeonyesha. Leo hii, leo Mgunda hayupo, hatujui tofauti iliyomfanya awe nje ni ipi. Kama kuna nafasi yake, ni kocha ambaye alikuwa anatakiwa arudi. Wana Simba tunaamini uwepo wake ndani ya Simba. Mimi naongea kama mshabiki, nadhani ninachokiongea baadhi ya mashabiki wenzangu nawasemea yale ya moyoni mwao kwamba uwepo wa Juma Mgunda ndani ya benchi la ufundi kwa hali ya Simba ambayo sasa hivi ipo ni muhimu sana. Mimi napendekeza kocha yule Adel Zrane kwamba ikiwezekana kama viongozi wa Simba wataona umuhimu wake, ni kocha bado ambaye ana nafasi kubwa sana kuja kurudisha morali na uwezo wa Simba ambao wana Simba tunaiamini kupitia Simba yetu. Mimi siwezi kutoka sana nje ya mstari, maana nahitaji sana kwamba nione mashabiki wenzangu na viongozi na wachezaji tunarudi letu, tunakuwa moja, tunaitengeza timu yetu.
Maana tukianza kuvurugana kuna watu wanapenda tuingie katika mfumo huo, lakini leo hii tunahitaji tutulie, tuijenge Simba yetu pale ambapo tunaona panavujisha tupazibe kwa haraka, turudishe. Tumepoteza pointi 2, tuna mechi moja kuweza kufikisha mechi sawa na wenzetu, na imani ni pointi 2 kwa hali ya ligi jinsi ilivyo ni nyingi kulingana na mtani wetu jinsi na mpinzani wetu jinsi anavyocheza, lakini bado ni ndogo kutokana na ligi bado mbichi. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba tukisema tulete mengine na mengine itazidi kututoa zaidi mchezoni. Umeona goli 5 za juzi leo zimetufanya tuingie katika mfumo ambao, katika mchezo ambao hatukucheza vile wana Simba tunahitaji. Kwa hiyo mimi napenda kusema rai yangu kwa viongozi, hili swala la benchi la ufundi walete watu ambao watakuja kurudisha morali kwa wachezaji, hususan kocha wa viungo aliyekuwa bora. Sio unabahatisha tulete kocha aliyekuwa bora. Mlete kocha ambaye mwenye CV atakuja kuisaidia Simba kufanya vizuri kwenye targeti zetu. Kwa Simba hii sisi tunaona kila siku tunafika robo, lakini kutakuwa na matumaini makubwa ya kutoweza kufika hata hiyo robo kama tukienda katika mfumo huu. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba leteni kocha ambaye atakuwa kocha mzuri, lakini ikiwezekana mimi napenda kutoa ushauri wangu au mchango wangu wa mawazo kwamba Juma Mgunda mimi naona katika jinsi alivyotuacha na leo Simba yangu ninavyoiona, kama utamchukua kocha hata kama kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Brazil, kutoka wapi, angeungana na Mgunda, kuna matunda wana Simba tungeyapata.
Arudi. Arudi. Kwa maana Mgunda awe kocha msaidizi.
Yaani awe ndani ya benchi, awepo kama kocha msaidizi, ana ushauri, ana uwezo wa kuwashauri kitu ambacho tukaona mpira wana Simba ambao ule wanautaka.
Atulie.
Simba inacheza mpira wa kuvutia na matokeo pia yatapatikana. Mimi naamini kwenye hilo.
Big performance za wachezaji ukizitazama wanadeliver kuwa katika kikosi cha Simba.
Ndio maana nikasema vipi wachezaji wangu na waamini, ndio maana tumetoka mbali sana. Tumecheza mashindano makubwa hususan ya African Football League. Hatujakuwa legelege kama hivi. Sijajua juzi tumeingiaje kwenye mechi ya Yanga, sema ndo dabi. Mengi yanaongelewa, sipendi niwape nafasi, lakini naamini Simba yangu haichezi vile.
Sio ile unaijua.
Kama viongozi wameliona kuanzia kwa kocha mkuu na kocha wa viungo, basi walete watu sahihi sana. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanahitaji tu morali, wanahitaji tu walimu wa kuwarudisha katika ule ubora ambao tunauamini. Simba sio rahisi ya kufungwa goli zile. Simba hatujafeli sisi kufikia kufungwa kipigo kile cha goli 5, wala leo kushindwa kumfunga Namungo katika mechi ya leo. Kwa yote kwa yote, mimi ninachopenda kusema ni jukumu la viongozi wetu wakiongozwa na bosi wetu na hao ambao viongozi ambao tunawaita wenye viti, ni jukumu la kufanya marekebisho sahihi kurudisha Simba katika ubora wake.
Bana, big shukrani sana.
Asante.